Hali ya uchumi inatajwa kuimarika kama mataifa mengine yanayoendelea kwa Afrika Mashariki, lakini ukuaji huo haushabihiani na pato la mwananchi wa kawaida. Mengi zaidi ni kutoka Dar es Salaam na mwandishi wetu Hawa Bihoga.
Utafiti huu uliojikita katika kutazama maendeleo ya uchumi wa ndani ni wa 24 tangu kuanzishwa kwa taasisi hiyo, ambapo uliwasilishwa na Profesa Peter Clauranga. Umebaini kuongezeka kwa pato la taifa, ongezeko ambalo haliwiani na hali ya uchumi wa wananchi walio wengi, ambapo pato lao limetafsiriwa kukua kwa kasi ndogo kuliko pato la taifa. Utafiti huu unawiana na ule wa Benki ya Dunia unaonesha kipato cha Mtanzania wa kawaida kwa siku moja ilikuwa ni wastani wa shilingi 2945 na senti 8 kwa mwaka 2017, ikiwa ni ongezeko kidogo ukilinganisha na shilingi 2786 na senti 2 mwaka 2016. Mkurugenzi mtendaji wa REPOA Dr. Leonard Mali aliiambia DW kuwa ukuaji wa uchumi wa ujumla unategemea sekta mbalimbali ikiwemo binafsi na umma, huku akisisitiza uwepo wa sera za nchi ambazo zinaweza kutekelezeka na kuleta ustawi wa ukuaji wa pato la wananchi.
Ukuaji wa uchumi wa jumla unategemea sekta nyingi sana. Ukiangalia sekta ya uchukuzi, sekta ya mawasiliano, sekta za viwanda wakati mwingine ambazo zinaweza kuwa zinatumia mtaji mikubwa sana. Hizo zote ukizijumlisha utaona kwamba ukuaji wa uchumi ni wa kasi sana. Sasa hizi zinaweka mazingira ya vipato vya wananchi kukua baada ya ajira kuanza kuzalishwa.
Hata hivyo, kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Fedha na Mipango zilizochapishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa Januari mwaka 2018 zinaonyesha katika robo ya pili ya mwaka 2017 pato la taifa lilikuwa kwa asilimia 7.8 sawa na shilingi trilioni 12.8, huku robo ya tatu iliyoishia Septemba mwaka 2017 pato la taifa lilikuwa kwa asilimia 6.8 sawa na trilioni 12.4. Akipokea ripoti hiyo, Makamu wa Rais Samia Suluhu amesisitiza kuwa lengo la serikali kufikia uchumi wa kati unaobebwa na viwanda. Aliongeza,
Mikakati ya ushirikishwaji wa wananchi katika maendeleo ya kiuchumi, ikiainisha maboresho ya kimfumo yanayohitajika kuzijengea uwezo serikali za mitaa na wananchi kutambua fursa za kiuchumi na kuweka mazingira wezeshi ya kuzigeuza fursa kuwa vitendo vya kuleta mabadiliko ya haraka kwa maendeleo ya wananchi.
Kutolewa kwa ripoti hiyo kumeenda sanjari na kuanzisha majadiliano mapana ya siku mbili kutoka kwa wadau wa maendeleo wakiwemo wasomi, watafiti, wawekezaji pamoja na wasimamizi wa sera kutoka serikalini. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
DW tunavuma kwa kishindo.
Naam, matarajio ya mkuu